Kuyasema yote haya kutoa tahadhari kwanza kwa watumishi wa benki na benki zenyewe kwamba wasipofuata utaratibu wa kuwajua wateja wao, tunachoita KYC, Know Your Customer, watafikia hatua benki zitaanza kuwajibika, kwa sababu sheria ya utakatishaji inatambua mabenki kwamba ni reporting persons, ni watu wanaowajibika kusimamia watu wasiingize fedha ovyo ovyo, fedha ambazo ni haramu. Tunaweza kafika hatua benki moja moja, na licha ya kuchukulia hatua watumishi, tukaanza kushtaki benki ambazo hazitaki kufuata utaratibu. Na natoa wito tena kwa wafanyabiashara, linapotokea jambo la namna hii, kupata taarifa kwamba system ya TRA au ya akaunti yoyote ya serikali haifanyi kazi, ni vizuri wakajiridhisha mara, mara nyingi, ikiwa ni pamoja na kupiga simu au kwenda wao moja kwa moja kwa viongozi wa taasisi husika, ili waweze kupata ufafanuzi na uthibitisho, na mwisho wa siku walipe malipo kama inavyostahili. Tofauti na hivyo, itafika hatua na wao pengine wataonekana ni wazembe, lakini kodi ya serikali hatuwezi kukubali ikapotea. Kwa wananchi wanaopenda kujipatia mali kwa njia ya haraka haraka kwa udanganyifu, niwaonye tu wajue kwamba uhalifu hautalipa. Kwa yeyote ambaye anajiingiza kwenye uhalifu, na narudia, si yeye si watoto wake au familia zake watakaonufaika na huo uhalifu. Tutaendelea kutumia sheria kwa kushirikiana na wadau wote, polisi, mahakama na wengine, kuhakikisha kwamba sheria zinatekelezwa. Niwaombe tena wananchi watoe ushirikiano na waendelee kutoa taarifa kwa vyombo vya uchunguzi ili kuhakikisha kwamba wahalifu wanafichuliwa. Kwa mara nyingine, watumishi wa serikali, ni vizuri na nitoe wito mara kwa mara waendelee kuhakiki mifumo yao na kuangalia akaunti zao kama ziko sawa. Nasema hivi kwa sababu kama kesho isingekuwa siku kwao, ndani ya siku mbili hizi kuna watu wengine ambao na wenyewe nitawafikisha mahakamani baada ya sikukuu, kwa sababu wamefungua akaunti binafsi kwa jina la taasisi ya serikali na wakachukua zaidi ya bilioni 1. Fedha ambazo zitakiwa zilipe kwa taasisi ya serikali. Mtu anafungua akaunti binafsi kwenye benki na benki inakubali, fedha zinaingia, alafu tunaendelea na forgery ya namna hiyo. Sasa niwaombe tu tusaidiane, tuijenge nchi yetu. Hakuna mtu ambaye ataonewa na hakuna mtu ambaye anafanya uhalifu ambaye atasamehewa. Niwaombe waandishi wa habari mwajulishe wananchi na kuweni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawajulisha wananchi. Kwa wakati huu niombe tena kwa mara nyingine, wananchi wasije wakaingia kwenye matatizo, kwa sababu kuna wahuni wanaotaka kutumia janga la corona duniani na wao kufanya uhalifu. Wasikubali utapeli ambao unaanza kuona unaanza kujitokeza. Nimeshaanza kuona dalili, na yeyote atakayefanya hajue kwamba sheria ziko pale pale na atachukua hatua.